Naam, bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatu, utangulizi. Alhamdulillah, shukrani zote anastahili kushukuru Allah. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, wa allamahu, na akamfundisha, wa rafaa qadra alilmi, na akanyanyua kile kiwango cha elimu, kwa maana akakiweka juu kile kiwango cha elimu. Wa adhamahu, na akaitukuza hiyo elimu. Wafaqa litafaquhi fi din, na Allah akatoa taufiki ya watu kuitambua dini au kujifundisha dini, akampa taufiki man ikhtarahu, yule ambaye alikuwa amemchagua, wafahamahu, na akamfahamisha. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, na hawakuwa waumini kwamba wawe ni wenye kutoka wote. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, basi lau kwamba si pengelitoka kutoka katika kila kundi miongoni mwao kikatoka kikundi, liyatafaqahu fi din, wende wapi watu hao? Je, wende fi sabilillahi au wende wapi? Liyatafaqahu fi din, wende wakajifundishe dini. Kwa maana lau kwamba pengelitoka kikundi kidogo tu hivi kikatoka kikenda kujifundisha dini, kisha baadaye Allah anasema waliyundhiru qaumahum, kisha wakarejea kuja kuwaonya watu wao, idha rajau ilayhim, pale ambapo watakaporejea hao watu wao. Maana yake waliyundhiru qaumahum, na wawaonye watu wao, idha rajau ilayhim, pale ambapo watakaporejea kwa wao, la'allahum yahdharun, ili wao wawe na tahadhari, wawe katika hadhari ambayo ilikuwa kubwa sana. Hii ni aya ambayo wanachuoni wanaitolea istinbat au wanastadili kwa aya hii katika jambo la mtu kutoka kwenda kutafuta elimu. Na hii aya ina maana pana sana, wanachuoni wana maelezo marefu sana. Surati Tauba aya nambari 122. Ukirejea katika tafasiri za maulama basi utakuta maana hizo. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya, sala na salamu zie juu bora viumbe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Balagha risalata, amefikisha ule ujumbe wa Mola wake. Wa adda al-amanata, na akatekeleza amana. Wa nasaha al-ummata, na akaunasihi umma. Wa kashafa Allahu bihi al-ghumma, na Allah akaika wazi kile ambacho kilichokuwa kimefichikana kimegubika. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akapigana kwa ajili ya Allah upeo wa kupigana kwake, kwa maana akapigana jihadi Mtume sallam, na akapambana katika hali ambayo ilikuwa juu kabisa. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Allah amemkusudia khair, yufaqihu fi din, humpa utambuzi katika dini. Kwa hiyo Allah akukupa wewe taufiki ukawa unakaa darasani ukasoma masala ya dini na ukawa unajitahidi ukawa unafanya bidii, na ndani ya kukaa katika majlisi ya elimu ndani yake kuna baraka kubwa sana, kuna baraka ya malaika wanakuombea dua. Kinachotakikana kwamba ule moyo wako ufungamanishe na katika majalisi ya elimu, ufungamanishe na elimu kisawasawa, basi kuna baraka ambayo ilikuwa kubwa sana. Wewe Allah amekutakia kheri, pamoja na kwamba utaonekana ni mtu duni, utaonekana ni mtu dhalili, utaonekana ni mtu ambaye kwamba uliopitwa na wakati. Vipi wewe? Mimi bana, kuna muda na kwenda zangu darasani, kuna muda nakaa katika sehemu kusoma dini yangu. Si mtu utaonekana umepitwa na wakati, utafuti maendeleo, utafuti maisha, maisha yako unatafuta kwa kiango kile ambacho kwamba unajua kwamba hichi kinatoshelezesha mimi, kilichobakia kwamba nikisoma dini yangu. Sasa wewe utaonekana kwamba umepitwa na wakati, lakini wewe ndio Allah anakutakia kheri. Fungamana kisawa sawa na shetani vile vile atakuacha, atakuja atakuchezea mwenye shetani, atatumia na wasaidizi wake wakuchezee, matokeo yake mwisho wa siku unaacha jambo la kusoma dini yako. Sasa mtu siku zote anatakana ajikague, mimi mbona nilikuwa niko katika vikao vya kheri, mbona mmetoka katika vikao vya kheri, nini kilichomsukuma? Ima utakuta kwamba shetani amekuja moja kwa moja kukuchezea, au ametumia wale wasaidizi wake wakakutoa katika ule usawa. Matokeo yake ukawa kwamba katika elimu uko mbali sana. Nasallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah atufishe katika njia hii ya elimu na asije akatutoa katika njia hiyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari fi ilmi, katika masala yanayofungamana elimu. Kenda katika Sahih Bukhari utakuta hadithi nambari 71.
Wa baada hayo kisha akasema Sheikh, fa inna an-nufusa zakiya ataliba lilmaratibi alaliya, hakika nafsi ambazo zilizokuwa zimetakasika tena zenye kutafuta daraja zile za juu, lam tazal ta'dabu, lam tazal haijaacha kuwa nafsi hizo tadabu fi tahsil ulumi shar'iyya, kwa maana zinapita dabu maana yake kwamba ni mtu kupita katika ile njia ambayo yeye alijizoesha kupita, kwa maana hazijaacha kuwa njia, nafsi hizo zinapita katika jambo la kutafuta na kupata zile elimu za kisheria. Wa min jumlatiha, na katika jumla wake maarifati alfuru'i alfiqhiyya, ni kutambua zile furu'i za kifikhi, kutambua yale masala ya kifikhi ambayo yalifungamana na fiqh. Na fiqh ni pana sana. Fiqh ukisoma masaili yake ni mapana sana. Baadhi ya kati ikiwa kwamba wewe una kawaida ya kila siku kusoma na kila siku una kawaida kama wale ambao walikuwa na malaka kufungua vitabu, basi kila siku kusoma wewe unakutana na masaili mapya katika masaili ya kifikhi, unakutana na masaili mapya. Kwa hiyo fiqh ni uwanja mpana sana. Lianna biha tandafi'u alwasawisu ash-shaytaniyya, kwa sababu kwa jambo hilo la kutambua masala ya kifiki panazuilika ule wasiwasi wa kishaitani. Watasihu almuamalat, na panasihi ile miamala, kwa maana miamala yako utakayoifanya utaifanya kwa misingi ya kielimu, hutoifanya kwa misingi ambayo ya mazoea, labda uliwakuta wazee wakifanya, labda uliwakuta watu katika jamii yako, katika kijiji chako, katika mji wako wanafanya, na wewe ukasema ufanye. La, bali utakuwa wewe unafungamana kielimu sana na miamala ile, utakuwa wewe ni mwenye kuiondosha, kwa sababu tayari utakuwa wewe umesoma, una nuru ya kuweza kuondosha miamala ambayo ilikuwa sio. Wale ibadati almardhiya, na ibada ambazo zenye kuridhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ibada zako ukizifanya zitakuwa ni zenye kuridhiwa. Kwa nini? Kwa sababu ibada zako unazifanya kiusahihi, unazifanya kielimu, hujifanyii tu ibada ovyo ovyo, bali unajua jambo hili nalifanya kwa misingi hii, jambo hili nalifanya kwa dalili hizi, jambo hili nalifanya kwa elimu hii. Kwa hiyo kufanya kwako wewe itakuwa ni kielimu kabisa. Walaqad kumtu, anasema Sheikh ambaye alifanyia tahkiki hichi kitabu, walaqad kumtu bitahkiki alkitab, na kwa hakika mimi nimesimama katika jambo la kukihakiki kitabu Minhaji at-Talibin wa Umdatul Muftin lilimam Muhyiddin Ibn Sharaf an-Nawawi Abu Zakaria rahimahullahu ta'ala. Na hii kunia imepata umaarufu sana, wengi katika miji yetu wanajiita Abu Zakaria, wakiwa wameitoa hapa kwa Imamu Nawawi, kwa Imamu an-Nawawi. Wa hadha alkitab, na hichi kitab yanifu ala kathirin min kutubi almadhhab bifawaidin thalatha. Yanifu ala kathirin, hizi ibara ni muhimu sana mtu kuzichunga. Yanifu ala kathirin maana yake kinazidi na kinakuwa kinapata ubora juu ya vingi katika vitabu, bimaana ala wartafa ala kathiri min kutubi almadhahib au min kutubi almadhhab bifawaidin thalatha, yani kitabu hichi kinazidi kuzidi vitabu vingi katika vitabu vya madhhab. Madhhabu yetu yanakusudia madhhab ya Shafi'i, tumefahamu. Na sisi watu wa miji hii, nakusudia hii Afrika Mashariki, wengi wetu tupo katika madhhabu ya Kishafi, tupo katika madhhabu ya Kishafi. Na wanachuoni wanasema ikiwa kwamba miji yenu nyinyi au nchi yenu na zile sehemu ambazo unazoishi ni zimeathirika na madhehebu ima ya Kishafi au ya Hanbali au ya Kihanafi au ya Kimalik, basi na wewe unatakana kwamba umili katika huko. Ukiambiwa wewe madhehebu yako yepi, basi sema mimi ni Shafi madhhaban, lakini kwamba huna taasubi na madhehebu, yani pale ambapo utakapokuwa umekosa wewe dalili, umefahamu, utakapokuwa umekosa dalili, kuna madhehebu labda ya Kihanafi, kuna madhehebu ya Maliki, kuna madhehebu ya Hanbali, kuna madhehebu ya Kishafi, lakini mji wako madhehebu ambayo yenye nguvu ni madhehebu ya Kishafi, sio unataka urejee katika madhehebu ya Kishafi. Ndio nasaha za wanachuoni, ikiwa kwamba umekosa nini, umekosa dalili. Sasa baadhi ya watu wanasema mimi Maliki bana, mimi Hanbali bana, hapakatazwi hilo, lakini kwamba wengi katika mji wako wapo katika madhehebu gani? Manake wewe kama unakutana na maulamaa wakubwa kwambia mimi ni Hanbali, watakuuliza katika mji wako madhehebu gani yenye nguvu?
Utasema ni Shafi, lakini nimeamua Hanbali. Simefahamu. Mwingine akiulizwa kwa nini umechagua Hanbali, atasema kwa sababu madhehebu ya Hanabila ndo aqrabu ila dalili, yani wapo karibu zaidi na dalili. Simefahamu. Huyu tutamjibu vipi? Tutamjibu sisi hatujinasibishi katika madhehebu kuyafuata. Simefahamu. Sisi hawa maimamu tunaangalia ni nani ambaye alikuwa amesibu katika haki, ndiyo ambaye tunamfuata. Lakini pale ambapo patakapokosekana dalili katika madhehebu yote, na maana wewe utarudi wapi? Utarudi katika madhehebu ambao watu wa mji wako wako nayo. Simefahamu. Lakini tunapoangalia dalili tukakuta madhehebu ya Kishafi yamekosa dalili, madhehebu ya Hanafi ndio yana dalili, sisi tunachukua dalili ambayo iliyothibitia katika madhehebu ya Hanabila, pamoja na kwamba sisi tunasema kwamba madhehebu yetu ni ya Kishafi, kwa sababu sisi naduru ma'al adilla haythu darat. Tumefahamu. Sisi tunazunguka na dalili pale ambapo tunapozunguka, hatuna taasubi ya madhhab wala hatujinasibishi na madhhab, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madhehebu hayupo. Hao maimamu wenyewe wao wenyewe hayo madhhab, madhahibu hayo walikuwa wakiyapiga vita, sema kwamba watu wachukue dalili, lakini kwamba madhhab ni katika msaada wa kukufikisha katika elimu. Naam. Kwa hiyo kitabu hichi kinakuwa juu na kinapata ubora juu ya vitabu vingi kwa faida tatu. Alula, faida ya mwanzo, jamu baina tamhidi almadhhab wa dhikri alkhilaf alali, ni kukusanya baina ya utangulizi wa madhhab, manake ule mwanzo wa yale madhhab na kutaja zile khilafu ambazo kwa za juu, bi khilafi ghairihi, kinyume na vitabu vinginevyo, kinyume na kitabu kisicho kwa hicho, min alkutubi, katika vitabu. Fa innaha fil madhhab khassa, kwa sababu hivyo vingine vina madhhabu khususia. Ukisikia kitabu cha madhhabu ya Kishafi, maana yake kimejihusisha sasa katika madhhabu ya Kishafi, lakini hichi hakiko hivyo. Umefahamu? Hichi anaweza kuletea dalili, amekosa dalili akakwambia watu wetu wanasema kadha, watu wetu wanasema hivi, au baadhi ya kati anapinga ile kauli ambayo ipo katika madhehebu ya Kishafi, anasema usahihi ni huu, kwa sababu ndio ambao kulikokuwa kuna nini, kuna dalili. Athania, jambo la pili, ihsani taksim wa tartib, uzuri wa kupangilizia, yani ule ugawanyaji wa tartibi na kupangilizia, wa suhulatihi bitahdhibi wa taqrib, na ule wepesi wake katika ile tahdhib. Tahdhibi pia ni mpangilio, wa takrib na kuyarejesha, kuyakurubisha ile masaili katika zile dalili ambazo kwa zimekuja katika kitabu hichi, kwamba amefanya ihsani iliyo kubwa, maana amefanya vizuri sana, na hata mtunzi yote akitunga kitabu basi itambua kitabu chake amepangilizia vizuri au kitabu chake hajakipangilizia vizuri. Kama kitabu cha Imamu Muslim, kitabu cha Imamu Muslim amekipangilizia vizuri sanadi zake, lakini amekosa kukipangilizia milango. Kwa hiyo katika upande fulani min haithu jiha kitabu kimepangilizia vizuri katika upande wa sanadi, lakini katika upande mwingine kitabu hakijapangilizia vizuri, kwa sababu abwabu zile ni katika vitu ambavyo vilikuwa muhimu katika hadithi, na ndio maana wakaja maulama wakaja kukipangilizia vizuri kile kitabu cha al-Imamu Muslim, akiwemo al-Imamu Nawawi ana sharhi ya Sahihi Muslim ambayo ni sharhi muhimu sana talibu ilmi kuwa nayo. Yaani wewe katika vitabu ambavyo kuwa navyo kishakuwa hizi matni uko nazo, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Nasai, Sunani kadha. Sasa katika miongoni mwa shuruhati zake cha Imam Muslim, basi inunue nini sharh Sahih Muslim ya Imam Nawawi. Ni muhimu mno sababu ndani yake kuna masaili mengi. Kuna masaili mengi sana, na wanachuoni wamekitanguliza kuliko shuruhati nyingi, na kuna shuruhati nyingi wamesherehesha maulama kuisherehesha Sahihi Muslim, lakini hii ina kabuli kubwa, sharh Sahihi Muslim ya Imam An-Nawawi. Athalitha, faida ya tatu, jamu baina al-ijaz wal bayan, kukusanya baina ya kufupilizika na kubainisha. Famahma qallama yajtami'ani fajaa bi'auni llahi sahlun ibara tamma al-ma'na. Asema asema fahuma, sio famahma, yani fahuma, viwili hivyo, kallama yajtami'ani, Kwa uchache wote ambao ulikuwa nao vilikuwa vimekusanya, jaa biauni llahi sahlul ibara, basi huja kwa msaada wa Allah wepesi wa ibara, tamul maana, tena manake imekuja, yani kwa maana vile ambavyo vilikuwa vimekusanya kwa ule uchache ambao ulikuwa umejikusanya, manake bayani ni ndogo na ijazi yenyewe imefanywa ni ndogo. Ndio hiyo qallama, sijui umefahamu? Yani hiyo ibara pia uchunge qallama, manake kwa uchache, sio kullama, yani qallama, yani kwa uchache vile ambavyo kwa imekuja bayani imekuja ni kidogo, na ile ijazi imekuja ni kidogo, kwa vile kuja kwake katika hali ya udogo. Lakini fajaa biaunillah, kitabu kimekuja kwa msaada wa Allah, yani imekuja sahlul ibara, imekuja sahlul ibara, tamul maana, tena imekuja maana iliyokuwa imekamilika, mukhtasarul alfadh, na matamshi yake yamefupilizika, matamshi yake yamefanya nini? Yamefupilizika, lakini panafahamika. Na ndio maana wanachuoni wakaja na shuruhati nyingi sana kusherehesha. Waqad qumtu bitahqiqi hadha alkitab alqayyim wa kana amali fihi, anasema na kwa hakika mimi nimesimama kukifanyia tahkiki hadha alkitab alqayyim, ambacho kwa kimesimama sawa sawa, wa kana amali fihi, na ikawa kazi yangu kama hivi ifuatavyo. La mwanzo, wadhu muqaddimatu lilkitab, kuweka utangulizi wa kitabu, wa tarjumatu lilimam an-Nawawi, na tarjuma au tarjama zote zinasomwa, tarjamatu au tarjumatu lilimam an-Nawawi, cha imam, yani ile tarjama manake kumuelezea al-Imam Nawawi ni nani, amezaliwa wapi, ameishi wapi, amekuwa wapi, ndio hiyo tarjama anokusudia hapo. Sio kwa maana tarjama kwamba kutafsiri kwamba tafsiri, maana yake kwamba tarjama maelezo yanamtoshelezesha Imam Nawawi maisha yake, ambayo wewe ukisoma unajua kwamba Imam Nawawi ni nani. Kisha murajaatu alkitabi lughawiyan, ukirejea kitabu kilugha, sababu lugha pia inatakana irejewe, na hususan hichi kitabu baadhi ya sehemu zimetoa shakli, na hakuna kitu kigumu kama hizo shakli hizo. Bora kitabu kisitiwe shakli kuliko kikatiwa shakli. Na mtu ambaye mwenye kutegemea shakli basi akawa hajui, hajajitegemea ile lugha ambayo aliyosoma, mara nyingi anaweza akapita bara vile vile. Inawezekana kitabu kimetoa shakli, lakini shakli imekaa pabaya, sio pahala pake kutoa fatha au kutoa kasra. Sasa wewe ile lugha ndio ikusaidie kwamba hapa si pa kutoa fatha. Sio, umefahamu? Ndio mmoja alisoma ibara walima qasa qalbi, kwa sababu imetoa shakli yani. Walima qasa qalbi wa dhaqa madhahibi, kumbe ilikuwa isomwe walamma qasa qalbi, lakini kwa sababu yeye kaona imetoa shakli ile, sasa ile shakli ni typing error. Sasa usitegemee shakli, tegemea kusoma, tegemea elimu. Sio, umefahamu? Tegemea ile elimu ambayo umesoma. Na maana na miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidia ile elimu yako ikuongoze katika ule usahihi, kwanza kuwa ni mwenye kusoma lugha vizuri, na usiache lugha kila siku, kuwa ni mwenye kusoma, lakini vile vile vitabu unavyovisoma kuwa ni mwenye kufanyia muraja. Jiulize, ushamaliza vitabu vingapi? Muraja unao? Na wengine hawezi kupitisha kitabu mpaka apate kitabu alichokichora. Ittaqillah, ogope Allah sana. Hii si njia ya elimu, si njia ya elimu, bali wewe ulichokichora tayari kwamba hicho umekichora kwa sababu hukijui. Kwa kuwa hukijui maana yake, basi ile maana inatakana ibakie kichwani, sio ibakie kwenye kitabu. Wewe hata ukikuwa kitabu kipya, hebu na mtu atakujia hivyo. Kuna pahala mwanafunzi anakujua wewe umekaa muda mrefu sana katika masala ya kielimu, anaweza akaja na kitabu, wewe tayari ushakisoma, hebu nipitishe ibara hii kidogo, nimekwama, nitafute kwa kesho. Kama wale ambao wenye kutafuta, wenye kunini wale wenye kuonekana kwamba wao wameshikamana na sunna, akesha sasa katika kushikamana kwao na sunna, ikawa hawa watu, amekufa mtu katika mtaa, basi baada ya kufa mtu katika mtaa, na yeye si mtu ambaye kwamba mwenye kuwasimamia yale masaili, na wala mwenye kila siku anaitwa njoo kwenye practically, anakimbia ya kukosha maiti, anakimbia. Sasa siku hiyo akaonekana yeye ndio mtu wa mtaani pale, na anaonekana kwamba yeye kila wakati mashallah kanzu walillahi, si kwa maana watu tena aache kuvaa kanzu, yani kwa maana walillahi alhamdu, watu wanamuona kwamba huyu darsa wapi. Basi watu wakarejea kwake yeye, wakampigia simu.
Ana tuna shida, subirini kidogo. Akapiga simu, subiri, piga simu Faruki, piga simu, watu wa Faruki wote wapatikana wote. Naye akazima simu, kuzima simu watu kwa kujua, kwenda mgongea, yuko ndani fulani, tumemkuta yupo, naona simu umezima, ah, mmekuja mpaka huku. Basi akabidi atoke, akamwambia subirini kidogo, kuna mtu akasema tutashirikiana, hebu semeni baskeli nimfuate kidogo tushirikiane pamoja. Akaja huko akamkuta mtu mmoja tena, akasema ofye, ndio hapo akapata fueni. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anatakana kwamba masaili bana uyasome, sema kwamba mimi nasoma masala haya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokezea munasaba kwamba wewe unasimama sawa sawa, na hivyo ndivyo unavyotakiwa. Thalithan, jambo la tatu anasema takhrij al-ahadith an-nabawiyya, ni zile takhrij. Tukisema takhriji za hadithi, hili ni somo hasa linaitwa bahthi wa takhrij, ni somo ambalo linaitwa bahthi wa takhrij. Lakini yeye anachokusudia hapa maana yake kwamba kurejesha katika zile masadir za hadithi, kwamba labda hadithi rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim, umefahamu, au dhakarahu fulani fi kitabihi kadha, yani akurejesha huko ndo anakusudia takhriji hizo. Lakini ukisoma somo la takhriji, bahthi wa takhriji, maana yake wewe unakuwa sanadi ya hadithi, akesha ile sanadi ya hadithi unaipekua, unaitafutia usahihi wake ile sanadi. Sijui umeelewa? Jambo ambalo tumenyimwa sisi katika miji yetu. Ukimwambia mtu ashasoma mustalah hadithi, asema ashasoma mimi mustalah hadithi. Amesoma kitabu gani? Labda amesoma matni ya Ibn Uthaymeen, amesoma matni ya matni Nuzhatun, ni soma ile Nukhbatu Fikr na matni na nini Nuzhatun Nadhar, akasoma hivyo, akaja Al-Bahith Al-Hafidh, akaja labda na kufika huko pia walillahi alhamdu, Tadrib Rawi, Muqaddimat Ibn Salah, Tadrib Rawi, akaja huko, akisha baadaye akasoma sasa, akaingizwa katika hiyo fani, kwa sababu zile zote zile ni theory, zile zote zile unazosoma zile ni theory. Sasa bado hiyo practical yenyewe, na lazima usome, lazima ufanye nini? Usome. Sasa mtu unapoambiwa kwamba kuna sehemu unasoma mustalah hadithi, usisome siku mbili tatu akisha kuona ah, shachoka, yaani kumbe vitabu viko vingi vya mustalah. Soma mpaka ufikie pahala sasa, na wala usikose darasa mpaka ufikie pahala. Ushafikia pahala sasa, mbona huyu katufikisha hapa? Labda ndio uwezo wake kufika hapo. Tafuta mwalimu mwingine, kwamba ushasikia kwamba hili somo kumbe haja mwisho wake sio hapa, mpaka ufikie pahala kwamba unajua sasa nina uwezo mimi wa kuichukua sanadi ya hadithi nikaisahihisha, kisha kaambua kwamba sahaha fulani Azinjibari. Tumefahamu? Kwa sababu ni masala tu jitihadia, ni masala jitihada. Sasa ifike pahala hapo. Sasa je, wewe ushafika hapo? Au wakiambiwa wale katika watu waliosoma mustalah hadithi na wewe umo, lakini umesomaje? Ah, umesoma kitabu viwili vitatu, bado hujasoma. Bado hujasoma. Naam. Kwa hiyo hilo ni somo ambalo na kanuni zake na taratibu zake. Takhriju al-ahadithi an-nabawiyya, lakini anachokusudia yeye manake takhriji hapo anakusudia rawahu fulani, na hadithi hii inaonekana katika sehemu fulani, na hadithi hii ni sahihi au ni dhaifu. Kwa ufupi tu anakueleza, kwa sababu sio pahala pake, ndio anakusudia katika takhriji hiyo. Ma wadhi daraja sihatiha, ndio unaona hapo anakuambia pamoja na kuweka ile daraja ya kusahihi kwake ile hadithi, kama ni sahihi au ni hasan au dhaif au maudhui, anakuwekea tahkiki zake, kwa sababu shekhe ametumia hadithi, sababu yeye ni katika maulama wa hadithi al-Imam Nawawi, na ndio maana kwamba kuna masaili mengine ameyapinga katika yanofungamana na madhehebu yake ambayo imekosa dalili au yanakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an, dhikru ikhtilafati alfiqhiyya, kutaja ikhtilafati alfiqhiyya fi baadhi almasail allati yakhtalifu fiha an-nas, kutaja ikhtilafati za kifikhi katika baadhi ya masaili ambayo wanatofautiana ndani yake watu. Wa akhiran ad'u Allah an yakuna hadha al-amal, na mwisho kabisa namuomba Allah ajalie amali hii khalisan, iwe na ikhlas liwajhihi al-karim, iwe na mkusudia yeye Allah au na kusudia uso wake Allah alikuwa mkarim. Amin amin ya rabbal alamin. Hayo ameandika Abu Muhammad wa Tariq Abdullah al-Mushawi. Haya, Kwa leo tufikeni hapo. Tumekionja tu hichi kitabu. Tumefanya nini? Tumekionja. Hujakisoma. Lakini kesho wiki ijayo inshallah biidhnillah tabaraka taala ndio tutakuja kusoma siratu wa tarjumatu al-Imam an-Nawawi. Na tutakuwa tunasoma kwa kweli kwa sababu kitabu si kidogo hichi. Kitabu si kidogo. Wengine leo wamenipa dharura, wameniambia manake vitabu hatujatafuta. Jamani, hebu tuambizane ukweli sasa. Tuambizane ukweli na Allah ni shahidi wetu. Mara ngapi tushaambizana katika darsa kitabu watu watafute, kitabu watafute, au sio mimi yani nilikuwa nikisema? Ha? Wale ambao walikuwa wako darasani walikuwa darasani. Sikuwa sikusema mara kwa mara. Nilikuwa nasema mara kwa mara. Lakini wengine wanasema manake darsa imetangazwa hafla. Sisi hatujatafuta vitabu siku zote hizo. Nikasema leo wasituzuilie. Hizo siku za nyuma pia baadhi yao wametuzuilia kwa sababu hawajatafuta vitabu. Sisi hatuzuiliwi. Kwa hiyo kitabu ndo tushakianza hichi. Yaani tumeondosha ule uzia au ule mwanzo mgumu wa kusema kwamba tuanze tusianze, tuanze tusianze. Walillahi alhamdu tumeanza. Kwa hiyo tukija tunakwenda mwendo mdundo. Sasa tulikuwa tupate kama siku mbili. Yaani hichi kitabu ndo tungekisoma vizuri kweli, lakini tena ndio siku yenyewe ni moja tu, siku Alhamis. Lakini tutakuwa tunasoma sana. Kitabu tutakuwa tunasoma sana, zaidi ya sana. Wallahu a'lam. Ni swali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.